Yaani Zai na mashauzi ya paka kwenye mavi kujipaka. Ukimwona uko nje na jishebedua wewe analinga we. Mimi nikajua ana kitanda, kumbe analelea godoro. Mimi
Hii hali sio ya kawaida kabisa kwa sababu mimi jana nimelala nywele nimezibana vizuri hivi na sasa hivi nywele zangu ziko hivi. Mama mwenye nyumba. Kwani hizi nywele afu kama zimekatwa alikuwa anataka kuninyoa jamani huyu mtu. Wewe mama mwenye nyumba. Mama mwenye nyumba. Hii haiko sawa bwana, nywele zangu wawezi wakanifanyia hivi, angalau kabisa wameninyonyoa humu. Mtu hata mwezi sijamaliza. Hapana kwa kweli.
munani nami viumbe mwapita mwani laumu, munani nami viumbe mwapita mwani laumu.
Ehe, mama mwenye nyumba.
Vipi jamani?
Kwani ulienda wapi mwenzio? Kuna una matatizo tu kwenye nyumba yako.
Mimi nilienda kwa fundi hapo, naendelea kuchukua kijora changu.
Mimi nimelala ndani nywele nimebana vizuri hizi, angalia nywele zangu zilivyochaguliwa. Basi waishie hapa, amefanya kuninyonyoa kabisa nywele hizi humu zifanya kama nataka kunyolewa. Hata sielewi nyumba yako na mauzauza gani kusema kweli.
Yaani unaniambia ulivolala usiku, umeamka ndio umekuta nywele zimenyonyolewa, zimekatwa na hapo unasema
Yaani nimelala usiku, hizi nywele nimezikunja kabisa vizuri, nimezibana vizuri nywele zangu nimelala vizuri. Na amka asubuhi kibanio hakipo, minywele ndio imetimuliwa hivi. Alafu humu zimenyonyolewa nyonyolewa nywele. Yaani nyumba yako sijui na mauzauza gani?
sasa nikwambie tu mpangaji wangu Zai, wala usiogope. Yaani kwa kawaida yangu mama mwenye nyumba wako sina shombovu. Yaani kila mpangaji wangu yote atakayamia lazima nimjaribu. Jambie jambie kidogo, nimjambie shughuli la kungwi, nimwangalie na nimekuona mpangaji wangu na kijinyota na wewe mwepesi tu wewe, mweupe kama pamba.
Mbona hapo sijakuelewa? Yaani unamaanisha nini? Yaani wewe ndio mwaka mwenyewe au?
Wewe hata siku nyingine ulalage usiku unaweweseka.
Ndio nyumba, yaani sijui sasa wewe ndio unanisikia, lakini mimi ndani pamenishinda.
Mimi mwenyewe kuna bibi mmoja hivi anakaa hapo chini hapo bondeni hapo. Anaitwa Bibi Nyau. Wewe huyo kiboko huyo. Na ukisikia nyau lazima usikie msiba. Huyo kiboko mimi nahisi ndio huyo huyo, lakini wewe usiogope mpangaji wangu, fanya tu mambo yako.
Nifanye mambo yangu vipi mama nyumba hapa kwenyewe nakuita maana naona vitu vinapita pita ni kama maruerue, yaani sielewi. Hapa nataka nikaoge niende kazini naogopa hata kuingia huko chooni.
Mbona hapo bado hujasema na utasema. Yaani hapo bado hujasema. Shughuli ndo kwanza imeanza, yaani vita bado mbichi. Basi mimi ngoja nikajaribu kijora changu, maana ndo nimetoka kwa fundi.
Sasa mbona unanitisha shughuli bado bichi huko chooni naendaje sasa mimi kweli?
Kaoge bwana, acha uoga mpangaji wangu. Kuna kitu gani? Hakuna jipya hapa duniani. Uchawi formula tu.
Mambo ina zangu. Kuna mtu. Mama mwenye nyumba. Wewe mama mwenye nyumba. Wewe upo ndani.
Niko ndani vipi?
Sasa kama upo ndani huko chooni anachezea maji nani wakati tuko wawili ndani?
Kuna mtu anamwaga maji huko.
Maji anamwaga mpaka anatoka nje haya hapo. Wewe upo ndani, nani anayefanya kazi hii kuchooni?
Acha siresi bwana mpangaji wangu wewe. Acha siresi. Mfanya na kuhusu bwana, sio kuhusu wasio wanaohusu. Hii maji yako wapi?
Maji ya wapi? Si maji ipo mwenye nyumba anacheza na akili yangu, si ndio?
Mimi ngandalisha kijana changu usinikareshe nafsi. Wewe na
Hii nyumba hapa tulipofikia mimi kiukweli basi. Yaani hata hiyo kodi nakuachia ule na wanao. Siwezi kukaa nyumba yenye mauzauza kiasi hiki. Nikilala ndani nywele mara zatibuliwa, nikitaka kwenda kuoga taa fulani mambo kama hivi. Yaani wewe mtu yaani nakwambia kwenye siogi tena. Hiyo mimi maji atakuja kutumia itumie tu. Nitakupa nguo zangu naondoka zangu kwanza nitakutafuta dalali nikatafutie chumba kingine, siwezi kukaa humu ndani nyumba ya ajabu ajabu.
Mwanangu, da, mwanangu natafuta, yani nipo na mteja hapa tangia saa 1 natafuta.
Wewe dalali, hebu subiri kwanza. Subiri kwanza dalali. Mimi nimeshachoka maana hapo umenitembeza.
Subiri, subiri, subiri kidogo.
Kata simu bwana.
Sasa dada, si tunatafuta chumba? Kwani shida iko wapi? Mimi sinaongea na madalali wenzangu tupate chumba.
Nisikize nikwambie dalali, umeshanizungusha vya kutosha. Yaani hapa tunakaribia kulimaliza jiji. Hicho chumba anachotaka mimi chumba gani? Chumba anachotafutia chumba gani? Tumeenda Kigogo, Mburahati. Mpaka tunakaribia sasa hivi kufika Tabata, sasa tunapuyaga tunatafuta chumba. Hicho chumba chumba gani?
Haya makubwa.
Bwana basi bwana.
Hawa wateja wengine sasa unaondokaje? Basi nipe hela yangu ya kunizungusha.
Nikupe hela yako gani? Wewe jishikilie.
Yaani mpangaji wangu Zai unajisumbua tu, labda tu nikwambie. Yaani mimi nishakwambia kwenye nyumba yangu pale mpangaji kwanza akihamia hawezi kuhama pale. Labda ni amwe mimi mwenye nyumba yako. Yaani ni full tu kukuja shozi la kungwi. Yaani wewe hapo utazunguka Mburahati, Msimbazi, Chanika wapi? Huwezi kuhama. Wewe pale ni kufuru kukuja shozi la kungwi, fulu kukuroga. Upo?
Wewe hapo uachane na udalali, rudi nyumbani ukapumzike. Sawa?
Kumbe wewe dada, kumbe una nuksi wewe, kumbe unanitoa kwenye kazi zangu, kumbe unatembea tembea na wachawi.
Kaka usinivuruge. Kwa kumbe mama nyumba mchawi kweli, wewe ndio unafanya vituko vyote pale kwa
Ah.
Yaani shughuli imetana na mvua fulu masheku la wima. Rudi nyumbani tu kalale. Ni fulu marogo, ni fulu kukuroga mshezi mshezinyo. Tena ngoja nije kuanzia saizi kuja. Yaani uzai na mashauzi ya paka kwenye mavi kujipaka. Ukimwona uko nje na jishebedu wewe analinga wewe. Mimi nikajua ana kitanda, kumbe analelea godoro. Mimi nikajua na makitanda labda 6 kwa 6. Maskini ya Mungu we. Godoro lenye kisepe kama ulimi. Hapa simu ya cha nini? Vijimkate. Yaani bahati yako wewe. Jana ningekula makande leo ningekujambia. Kama mkate naondoka nayo. Kajipodoziana. Mafuta sasa yameisha. Ewe. Mikate itanisaidia mbele kwa mbele. Hata furniture basi. Kachunda ndani na kitu chote.
Unani nami viumbe mwapita
Mama.
mwapita mwa.
mwenye nyumba. Wewe sasa umezidi. Kwa hiyo siku hizi wachawi wa kiwango wanachukua na vyakula wanakula. Nimeweka mikate yangu pale asubuhi niamke nao umechukua umekula. Wewe mchawi gani unaingia mpaka vyakula vya watu unakula? Ah, umezidi bwana.
Yaani nimelia sana mpangaji wangu.
Pia nimekula na mitamu kweli mpangaji wangu. Hivyo umenunua duka gani ile? Umenunua kwa Mangi au ya sasa utamu wake sio kawaida kawaida. Na utamu wa asali, yani hauishi hamu. Ile mikate kiboko.
Wewe shida zitakuja kukuua. Ziki zako za kimbuangwa zitakuja kukuua. Utakuja kula sumu. Ha! Kwani wa uchawi hauna faida? Ungetafuta hata mashamba basi huko misukula ukakulimia ukavuna mahindi ukapata hata unga wa ugali.
Kula sumu siwezi, mimi mchawi. Chakula kikula sumu nakijua. Ile mikate nimeona kabisa ile mikate hii yenyewe haina chochote. Usitaki kunivuragiza. Hapana, mikate nishapita nayo. Siku nyingine uniwekee pale hata nyama nyama, nikija nikute nyama, pizza, baga. Sio kila siku natuwekea mikate. Tuna acha ubaili. Itakukaba koo.
Nyama hizo za watu au? Kuona vile vipodozi vyangu pale vipaka vibeli umechukua pia.
Nimepita navyo.
Ah, wewe sasa umezidi. Yaani mundani ni yame tu, nikiendelea kukaa nitakuja kukutegeshea sumu.
Wafu unua mkorogo, sijapenda kabisa. Nimekuja pale nimekuta mafuta nazi, mafuta nazi yenyewe imekuishia. Unue mkorogo ushachunda. Mimi sipendi wapangaji maskini, wapangaji masalio marige. Ah, sipendi kabisa. Jiongeze.
Yaani nyumba iondoke. La sivyo mama atakuja kuniua huyu.
Dada, nipo kule nakusikia wewe tu. Hii nyumba itakuwa kakako nishafika tayari. Niambia hata nini tena dadangu.
Yaani kakaangu yaani hapa nitakuja kuniua sio virogo tu. Nitakuja yaani marogo mpaka na njaa. Nakwambiaje kakaangu? Huyu mama mwenye nyumba huyu pia anajiita pungasese, huyu ndio mchawi mwenyewe na ananisikia kwa ndani mama mchawi. Yaani sasa hivi, ngoja mimi simuogopi tulipofikia. Yes, kama kujionyesha live simuogopi. Napokuambia humu ndani sasa hivi kuniwangia na niwangia na vyakula anachukua. Nimeweka mikate pale nikiamka asubuhi ninywe chai. Kaila ile mikate. Viberiti kachukua mpaka dawa za mbu. Huyu mama.
Swala dogo hilo. Umenipigia simu. Umenipigia simu na simu yako nimeitii. Nimefika mtaalamu wa mambo hapa, mwenye sifa zangu mjini. Na mtaalamu wangu anakachanika, yule mkali hatari yule. Mwenyewe unanijua kako? Na nawili nawili saa kali kama hivi, na gari sasa hivi. Sio shida zangu, ni mtaalamu. Huyo mtoto mdogo hawezi kivyo vyote, hawezi kivyo vyote. Dadangu, mimi nakuokoa, nakuopoa dadangu. Nakuopoa dadangu, nakupeleka Chanika. Dadangu nakupeleka Chanika.
Sasa nikuone, yaani utoke hapa mguu moto mguu jivu mpeleke Chanika, sijui Unguja, sijui Pemba kwa mganga, nitakupa kitu kizito, yaani utakipata kibudu cha mlamba moto. Kwani unafuata nini hapa? Na unataka uondoke hapa sasa hivi hapa.
Kwa heri dada, kwa heri.
Bwana go.
Kwa heri dada.
Kaka vipi sasa mbona unaondoka hatujamaliza? We kaka.
Ah dada, nipigie simu dadangu.
Mbona unaondoka hatujamalizana?
Bwana go. Go. Huyu kitoweo changu huyu. Hana kuhama hapa.
Kwa hiyo ndio ulofanya vivyo. Yaani hapo umefanya fanyaje hapo mimi sijaelewa bado.
Umepigaje pigaje hapa anasema kabisa misondo. Yaani hapo wewe wami ni marogo tu. Yaani wewe kitoweo changu. Umeandipa dada. Mchawi kama mchawi, mwenye nyumba sina baya.
Wewe mama mwenye nyumba usijifanye mtu kwetu, nitakuja kukuchinja mimi unasikia?
Pungasese, unga. Pungasese, unga.